Neno kuu la juma, uchaguzi wako ndio maisha yako. Na hii ni kweli, si ndivyo ilivyo? Na najua hili linabeba maisha ya wanadamu au maisha ya watu, nabeba jamii. Najua tukisema jamii sinabeba vyote, yani watu na hivyo na hivi. Kwa hiyo linabeba jamii ya wanadamu. Kunakuwa na uchaguzi katika jamii ya wanadamu, kunakuwa na chaguzi nyingi tu katika maisha. Unaweza kukuta kuna chaguzi za kisiasa ili kupata viongozi, ili kupata wanachama katika vyama, ili kupata watu watakaotusaidia. Mambo hayo yanahusu jamii kwa ujumla, iwe ni ya Wakristo, iwe ni ya watu wengine, lakini jamii nzima kuna vitu vya namna hiyo. Lakini pia utakuta kuna uchaguzi wa mambo mengine, mambo ya shughuli za kiuchumi kwa ajili ya maisha na kwa ajili ya kukidhi haja za mwili. Ndio maana hata katika neno Mungu anatuuliza kwamba, ana neno lile anatumia pale, anasema mwili, anasema na mwili zaidi ya mavazi au maisha ni zaidi ya chakula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina uhusiano katika hilo. Lakini kuna uchaguzi wa mambo ya kijamii ambayo yapo kwa ajili ya mambo ya afya zetu na kwa ajili ya kuongeza viwango katika maisha, viwango vya kielimu na viwango vya mambo mengine ambayo yapo. Na kuna uchaguzi pia wa kujenga nyumba, yani nyumba kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya kuwa na familia, lakini kama kuoa au kuolewa au kupata watoto, kwani kuongeza familia ni sehemu za chaguzi ambazo zipo. Na kwa habari hii ya familia, kila mmoja anakuwa na staili yake ya kuishi kwa maisha yake kulingana na kipindi alichopo au umri aliyopo. Kwa hiyo ni sehemu za chaguzi. Lakini leo tunazungumzia habari za Mungu anataka kutukumbusha juu ya uchaguzi kwa mambo ya maisha ya kiroho hasa. Ndio maana neno linasema uchaguzi wako ndio maisha yako. Sasa mambo ya rohoni kuna kuishi na kufa, si ndio wapendwa? Yaani unaweza ukaishi katika mambo mengi kwa nini unaita nini? Praise. Ulikuwa mnatuimbiaje ule wimbo wa kwanza? Kwa viwango vingine. Kwa viwango vingine unamwabudu nani? Mungu. Mwimbaji mmoja akasema, anaonyesha viwango kwamba hili sio lake, anaongezeka kiwango kiwango. Lakini katika imani tu unaweza ukaongezeka kiwango cha imani. Amina wapendwa. Kwa hiyo mtunga Zaburi ya leo ametugusia kidogo, anasema Zaburi ile ya Mfalme Daudi tuliyosoma, akitafakari sana juu ya uchaguzi wa mwanadamu, anatuangaliza mambo mawili makubwa. La kwanza anasema uumbaji wa Mungu ulilitangaza neno lake kwa lugha ya kuonekana. Yaani Mungu alipokuwa akiumba vitu na nini, uumbaji ule mpaka mwanadamu, si akisema na iwe nuru, si inakuwa, si ikawa wapendwa, na watu wakaona nuru. Sasa sijui kama walikuwa hapo au hawako, lakini nuru si ipo mpaka leo. Aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, si mtu yupo? Kwa hiyo Mfalme Daudi anatuonyesha katika Zaburi ile ya 19 kwamba uumbaji wa Mungu ulilitangaza neno lake kwa lugha ya nini? Lugha ya kuonekana. Yaani ukiambiwa usiue na ukaua, si vitaonekana tu, si ndio hivyo? Ukiambiwa usiseme uongo na wewe ukasema uongo, alafu ikatafuta ukweli uko wapi, si utaonekana tu unakosa wewe mwenyewe. Alafu unaanza kujitetea, unajua akili hazikuwemo, sio nini, hamna kitu. Akili huwa zinaenda wapi? Si zipo tu unazomiliki mwenyewe kabisa umepewa. Lakini pia la pili, mtunga Zaburi anaangaliza kuwa neno la Mungu linaonyesha sifa, linaonyesha uzuri, linaonyesha manufaa katika maisha ya mwanadamu. Aka ndio kasema kwetu sasa kwamba uchaguzi wako ndiyo maisha yako, kwa sababu ukiwa kwenye neno la Mungu lazima utapata tafasiri iliyo sahihi juu ya maisha yako, ila ukienda kwa viambaza utaona cha moto. Je, swali langu, wewe unaona ni nini cha maana au uchaguzi wako ni upi?
Hata kwa maisha gani? Maisha yako yanasomeka kwa namna, kwa picha gani ambako mtu akiona anaona hakika huyu ni mtu wa Mungu na amesimama kweli na anamwabudu Mungu katika roho na kweli kwa viwango vingine. Amina. Kwa hiyo habari hii au injili ya leo inatuleta katika kujua kweli kwamba Yesu anaonyesha mfano wa uchaguzi au anatoa mfano wa uchaguzi kwa wanadamu wanavyo ama wanavyokosea njia ya Mungu kwa sababu ya chaguzi zao, ama wanadamu au Wakristo wanavyoenenda katika njia ya Bwana na kuongezeka viwango vya imani. Je, unafikiri una uchaguzi gani sasa katika maisha yako ya kila siku? Na mimi naomba niwaletee mfano wa bwana mmoja ambaye alikuwa naye kujibwedi, si mnajua si ni Kiswahili cha siku hizi, kujibwedi ndio kujidai. Anajibwedi bwedi ni maneno tu ya vijana mtaani. Akaonekana yule bwana anajibwedi au kujikweza kwa lugha nyingine ya Kiliburia. Alafu ukijikweza Mungu anafanyaje? Anakushusha. Si ndio? Ndio hiyo tu, kujibwedi, kujitapa au kujiwekaweka. Kwa hiyo bwana mmoja na familia yake, yeye alichagua hiyo njia. Yaani maisha yake yawe ya kujidai, kujitapatapa, kujionyesha, kujiweka, lakini Mungu alimshusha. Sasa akafikia mahali yeye na mke wake katika familia ile mpaka wakafika mahali hata mawasiliano, yani kukaa hivi na kutafakari pamoja na kuzungumza, wakaona kama ni shida, na kwa sababu amejikuza vya kutosha, anaona hata kuongea na mke wake na nini ni kama anapoteza muda. Kwa hiyo akaona njia bora ambayo ingeweza kuonyesha mfano wa maisha yake ni kuwasiliana kwa njia ya vimemo. Si mnajua kuna wale wanaosoma, mnajua si kuna vimemo kwamba hutaki kuzungumza, yani unaandika kwenye karatasi hapo au kadoko karatasi fulani unaweka mezani. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Sasa mama akajiuliza, kuna kosa gani? Anakaa chini ya magoti akimuuliza Mungu, kuna kosa gani ambalo linafanya mume wangu tusizungumuze, tusiwasiliane? Lakini mkumbuke yale maneno mawili ya msingi, wanaume wapendeni wake zenu na wanawake wafanyeje? Wawatii. Anajaribu kuzungumza na Mungu katika maombi yake. Sasa siku moja baba alikuwa anajibwedi kweli, anaenda huko anafanya nini, anakwenda kwenye ulevi. Sasa wababa mpo? Wababa tupo? Msikilize kwa makini tu, lakini vyote hii ni dozi yetu na wao pia akina mama ni dozi yao. Amina. Kwa hiyo baba akawa anaenda katika kuvinjari. Naongeza msamiati mwingine, kuvinjari, si ndio? Mnajua kuvinjari. Na kwa hiyo akienda kuvinjari anawaka tamaa, analewa pombe, anafanya nini. Sasa siku moja jioni akaandika kamemo, akamwambia mama, sasa nafikiri haina haja ya kuwa tunazungumza, tutawasiliana kwa njia hii. Akaandika hapo hivyo. Na mama naye alipokuja akasema ametoka, ilikuwa ni mahali ambako maji ni ya kufuata visimani kama ilivyo sehemu zingine. Kurudi akakuta kimemo, na yeye akasema, kwa nini unaniambia tutawasiliana kwa njia hii? Naye akaweka kakwake hapo. Hiyo siku ikapita, baba akarudi usiku, akatulia, akalala, akaamka, akashinda kwa kazi zake. Jioni akaandika, sasa mama, nafikiri hapa nyumbani nakupa mamlaka ya kuchukua unachotaka uende kwenu, kwa sababu naona kama maisha yanatupa picha ambayo sio nzuri. Baba anatoa maneno hayo. Mama ametoka kule kisimani jioni ile, akakuta kimemo, akasoma. Aliposoma naye akaandika, nashukuru sana kwa ujumbe huu ambao umeuweka. Wewe ni mume wangu na nadhiri yangu inasema kwamba nitakutunza, nitakutuliza na nakupenda, nitakutuliza mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Akaandika hapo, akaweka, akasema, lakini mimi nitakwenda kwetu na wewe.
Basi ikafika usiku jioni, baada ya chakula cha jioni, mama akaenda kupumzika, akaenda kulala. Na sasa usiku, kumbe siku hiyo Mungu akaamua kumwambia baba, sasa nafikiri nataka kukuonyesha kwamba mawasiliano ya namna hii sio dalili, sio heshima yangu kama Mungu ambaye nimekuweka nikakupa mke ukae naye, mkae pamoja kwa ahadi ile mliosema kwamba mtaacha wazazi, mtaambatana na mtakuwa mwili mmoja. Siku hiyo akienda kuvinjari kule na kujibwedi na nini, akalewa pombe, akanywa mpaka akawa wale mnaokunywa si mpo wapendwa? Si mpo, lakini hapa wapendwa tunaokunywa pombe si mpo? Na unashindwa hata kurudi nyumbani, unafika unaliambia gogo, wewe hivi unazuia njia kwa nini? Kumbe ni gogo liko tu pale barabarani. Kwa hiyo akakosa hata dira, yani hata kuamka kule kwenye baa alikokuwa akashindwa. Bahati nzuri kulikuwa na dereva taxi, mara nyingi alizoea kumpeleka nyumbani. Akapita pale akaona, huyu baba mbona hata amuki? Akatafuta washikaji wenzake, si ndivyo hivyo? Wanaume washikaji, wanawake na mashosti, si ndio? Washikaji wangu, shosti wangu na nini. Na maana kila mtu ana idadi yake pale. Kwa hiyo akawaita wale wenzake, wakambeba, wakampeleka kwenye gari. Na kwa sababu alikuwa anafahamu nyumbani kwake, akampeleka nyumbani. Alipofika nyumbani akabisha hodi pale, akagonga mlango, alafu akajitambulisha, akasema, mama, ni mimi fulani ambao namleta mume wako, naomba ufungue mlango leo, hata hajiwezi kutembea. Mama naye akasema, afadhali, ila kuna memo yake mezani. Mama akaenda akafungua mlango, akamwambia dereva, sikiliza, katika memo ile aliyoniandikia amesema nichukue ninachoona cha maana sana nyumbani, niondoke niende nacho kwetu. Mimi ni leo naenda na mume wangu, huyu ndiye niliyepewa, ndiye niliyemchagua, na nimeshaandika memo kwamba nitakwenda na yeye. Kwa hiyo niambie tu, kutoka hapa tulipokwenda kwetu, akataja pale. Dereva taxi akamwambia, lakini pole, mbona unaamua vile? Akasema hapana, wewe nipeleke nyumbani. Na akamwambia gharama itakuwa shilingi 60,000. Akamwambia ngoja. Akaenda ndani, akafunga funga vitu vyake vidogo, akachukua na fedha na nini, akaenda. Walipofika nyumbani kule kwao na yule mama kule kwao, sasa baba alishatangulia mbele za haki, kwa hiyo kuna mama ambaye ni mjane. Walipofika pale akagonga mlango, akabisha hodi, akasema ni mimi mwanao, naomba unifungulie. Sasa yule mama akasema, mbona mnakuja usiku? Kuna nini? Akasema fungua tu nitakueleza. Unaona? Basi yule mama akasimama, akaondoka, akaenda akafungua mlango. Akamwambia mama, ujumbe nilionao ni kwamba niondoke kule kwenye mji wangu niende kwetu na nichague ninachokipenda. Ndio ujumbe wa mume wangu. Mimi nimemchagua huyu, ndiye niliyekuja kwako siku zile na baba akiwepo, nikasema huyu ndiye mwenzangu, mchumba wangu nitakayekuwa naye, na jambo likaenda mpaka tukabarikiwa ndoa kanisani. Kwa hiyo nilipokuta ujumbe huu nimemleta ambaye ndiye ana thamani kubwa kwangu. Sasa mama akasema, haya ni usiku, mwingie ndani mpumzike. Sasa yeye ataenda kumbeba mwenyewe, akamwomba dereva nisaidie. Akaenda pale na dereva akampeleka mpaka chumba cha wageni, na kwa sababu yeye alikuwa amekunywa, amefikia hatua ya kuzirai, hajitambui. Alipofika hapo akamweka kitandani, akalala, akasinzia. Mama akamsihi Mungu kwamba sasa nipe nguvu itokayo kwako, ili baba apate fahamu, ajue kwamba mimi ndiye wa kwake, sina mwingine, sina kitu chochote cha kwenda nacho. Na neno linatuambia hapa, si mnakumbuka wapendwa, kwamba hiki sio zaidi na zaidi, mnaweza mkasoma mistari. Kwa hiyo kulipofika saa 11:30 alfajiri, yule baba hali ya kuvinjari kwenye matepetepe yale na pombe ikaisha kichwani, akaanza kupata fahamu. Alipopata fahamu Akaangaza nyumba, akaona kama mbona si ile nyumba yake. Alafu baadaye anamwona mke wake naye yuko hapo, anamuuliza hivi, imekuwaje? Mbona kama hapa naona kama ni ukweli? Na mama naye anamwambia, umesahau kimemo? Si ulisema mimi nichukue ninachokipenda niende kwetu, nimekuchukua wewe. Sasa hebu fikiri kama ni wewe inakuwaje? Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, inakuwaje? Baadaye unajua kilichofuata ni nini? Yule baba akasema hivi kwamba nafikiri, akamwambia mke wake kwamba naomba toba kwako, lakini pia nitaenda kanisani kutubu, na hali hii ya pombe na mambo unayofanya niachane nayo. Mimi nafikiri hii inatosha. Anamwambia hivi, na mama mkwe anajua? Naye akamtunza kidogo, akasema si yuko nyumbani kwake, si atajua tu hata ukitoka nje, kwani utajificha au utaruka hewani? Akamrudia, anajua. Maana hoja ilikuwa ni kwamba yeye aondoke mapema tu aende wapi? Kwake, isijulikane kama mama mkwe alifanyaje, alijua. Mama naye akamwambia ndiye aliyekubeba. Sasa akasema basi yatosha, kama ndiye aliyenibeba yatosha. Na mimi nataka kuambia wapendwa kwamba mnaweza ukaona uhalisia wa neno la leo kwamba ujumbe wako unaposema uchaguzi wako ndio maisha yako, huo ndio uhalisia, kwamba huyu baba pamoja na mambo yote hayo, lakini uhalisia si ulifika mwisho ya kwamba wewe ni mcha Mungu, unapaswa kutulia kwa Bwana. Amina. Ndicho ambacho tunajifunza leo kwamba sisi wacha Mungu wapendwa katika Kristo tunaweza kuona mambo yetu ya kwamba tuko sawa, kumbe hatuko sawa. Lakini neno la Mungu linatuonyesha au linamuonyesha Mkristo muonekano wake wa sifa nzuri au wa sifa mbaya na manufaa katika maisha yake, maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo katika Injili ya leo ambayo tumesoma hapa mlango wa 6 Injili ya Mathayo, Bwana Yesu anatukumbusha kuwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wa Kristo au Mungu kwako wewe si Mungu wa upendeleo. Yaani tusimfanye kwamba labda Mungu kuna watu wanaowapendelea. Hapana, Mungu ana upendeleo wowote kwa watu wake, ili mradi tu ufuate taratibu zinazokubalika ili upate ufahamu wa neno la Mungu katika maandiko matakatifu. Hivi ni wangapi tunasoma Biblia? Anataka kupoteza kwa siku hata dakika 20 tu kwamba leo ngoja nijikumbushe kusoma neno. Si wengine ukitoka hapa ibadani tena unaelekezwa somo la kwanza ni kutoka hivi, unaanza kufunua, mara zinakukosa kurasa. Hapo msomaji anasoma, wewe uko tu unaendelea kwa lala kwa lala kwa lala kwa lala. Somo la pili hivyo hivyo, ukienda somo la mahubiri ndio unaanza kukaa huko sasa, unapo unaona utasumbua, unatulia. Ukitoka hapo, Wasukuma wanasema kuwashinga, si ndio? Kwa heri, Biblia unaenda unaweka mpaka Jumapili. Unafikiri ndio kiwango chetu cha imani? Eti watu wa Brass Band. Unafikiri hicho ndicho kiwango cha imani cha kuongezeka? Hata kusoma neno la Mungu ni kwa mpaka utiwe sijui njiti au nini, sielewi. Akina mama si mnaweka njiti mahali zinawakumbusha, lakini kumbe zinawaharibu watu wengine. Kwa hiyo habari hii ya leo kwamba uchaguzi wa maisha ndiyo hali halisi ya maisha yako, ni vizuri tukaona kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ana upendeleo. Yapo mambo mawili ambayo tunapaswa kuyakumbuka katika Injili hii. Kwanza, tunahitaji mambo haya yawe ni sehemu ya furaha yetu, yaani yatufanye sisi kufikia hazina ya mbinguni, yaani kufikia ufalme wake Mungu ambaye ametutunza, amekuumba, amekuweka duniani. Na siku zote unaenda huko unakimbia, unafanya mazoezi. Siku hizi kuna mazoezi, mnajua Sijui kama mnafanya na huku, maana mnakimbia kweli vijana kwenye mawe mawe mwanguko. Si ndio sera ya sasa? Ili uweze kusurvive, uweze kukaa vizuri, uweze kuwa very fit, ni lazima kuwe na mazoezi ya mwili ya viungo kwa ajili ya kurejesha afya. Na usifikiri ni ya sasa, yalikuwepo tangu zamani. Hata Mungu mwenyewe alifanya mazoezi. Usome Mwanzo, saa za kupunga alienda kuangalia wale watu. Alikuwa anafanya mazoezi tu ya kufanya aweze kuonekana yeye ni Mungu ambaye anatunza bustani yake na watu aliowaumba. Ilikuwa ni mazoezi. Sisi leo tunafika huku unasema mazoezi tena mimi na hapana. Wapendwa, ni vizuri tuenende katika njia hiyo Mungu anatuambia. Kwa hiyo mambo mawili ambayo tunahitaji kuyafuata kufikia hazina mbinguni na kufuata injili ya leo. La kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii yote. Yaani kuwa na nguvu za Mungu katika maisha yako ya kila siku. Roho wa Mungu akuongoze, utende kazi pamoja na Roho wake, na sote tuishi katika huduma hizi mbalimbali na shuhuda zetu zionekane. Amina. Tunahitaji hiyo tu, kumtafuta Mungu kwa bidii kubwa, sio kuchelewa chelewa. Mimi wakati mwingine leo najishuhudia, najua ni mwaka jana tu tukitoka mkutano wa wahubiri na askofu, nilikutana na kundi la wachawi. Hebu semeni wachawi wapo duniani. Tena bado mchana tu saa 12 jioni. Alafu wameweka matakataka yao njiani, na kweli nilipokanyaga tu naendesha pikipiki hiyo hapo, nikaona fahamu zikaisha, alafu nikaona giza, siwaoni tena. Lakini Mungu akasema sasa nakupa kuona, uwaone na maadui wako. Sasa naona hivi, yani hata hiyo kiti cha kwanza nyumbani. Alafu mimi niko kwenye mwendo wa pikipiki, nikasema hao watu wote wametoka wapi? Nikaja labda na wazo la haraka, nikafikiria labda wana mwili wa marehemu au nini wanaenda kuzika. Lakini nilipoangalia vizuri nikaona majitu mabaya mabaya tu yamejifunga ovyo ovyo, na kundi la na wengine wamebebeshwa misukule na nywele hivi. Nikasema ala, kweli nilishika breki zote mbili ili niweze kusimama, na alafu limoja likaniambia, mpendwa, tena leo tumekupata, ndio mwisho wako na utaonekana tena, tunakwenda pamoja na wewe na tunakula nyama yako. Nikawaambia nyinyi wapumbavu, si nimewaona sasa, mtanilaje nyama yangu kwanza? Wala hamna mamlaka ya kuniambia leo ni mwisho wangu. Hamna mamlaka nyie kwanza. Lingine likaja, anasemaje? Nikarudia. Lingine likaja sasa na kinata vinataka sijui nini vile vya kuchimbia vimoko. Likaja likasema sasa ngoja tukuonyeshe. Kweli nilikuwa bado sijatoka hata kwenye pikipiki, nimekaa tu. Akaja akanyanyua nipige kichwani. Sasa nikakumbuka, sasa mimi nishapata ajali tena ya basi nikupasua kichwa, alafu niongezee tena. Nikajitahidi kukwepa. Kukwepa hivi, kumbe ameshashuka kwa nguvu zote. Akanichana uso hivi. Kweli damu zilitoka mpaka nilizimia, lakini tulipambana. Na ilikuwa saa 12 jioni. Tumepambana nao mpaka usiku saa 2. Baadaye Mungu akaona sasa ngoja aonyeshe kwamba Mungu yupo. Alishuka na kweli akawatapa. Mmoja alikuwa ameshanitoa begi langu kifuani hivi, anafungua fungua ameinama. Wakati hata fahamu bado zima, nikasikia tu Mungu wangu, nena aliyenichapa ni nani mpaka mgongo unakufa? Alishatoa kanzu, nilikuwa natoka ibadani, ametupatupa hapo, sasa anatafuta nini? Baadaye Mungu akamshukia. Nikasikia tu mengine anasema hivi, mtu mmoja ndiye anatuchapa hivi na nini? Na mimi nikamwambia ngoja tu mtaona. Lakini baadaye fahamu zilinijia kwa sababu damu zilitoka sana kichwani. Kwa muda wa masaa mawili damu zinadondoka, sio rahisi. Baadaye nikamwambia Mungu, sasa hii vita sio ya kwangu, ni ya kwako. Nikatulia, nikalala na kulala. Mengine majinga akasema ngoja tu, sasa ameshindwa. Akanipiga piga. Hii miguu yangu muione tu natembea, ni kwa sababu Mungu anapenda nitembee nayo. Lakini alinipiga kweli mpaka ananivunja na nini. Basi baadaye akabaki mtu mmoja. Sasa huu ni ushuhuda wa wale wawili niliokota, sio wa kwangu. Alibaki mtu mmoja hapo, basi moja likapita, lakini ni basi ambalo wananifahamu. Kondakta wananifahamu na alipofika pale akakuta mtu anapunga mkono anaomba msaada. Lakini sasa ilikuwa ni polini polini, akapitiliza. Lakini kondakta kumbe alishawekwa tayari na Mungu. Akaona pikipiki akasema, anamwambia dereva urudi bwana, mbona kama pikipiki ile naifahamu? Ni ya baba mchungaji. Na akarudi kweli.
Karudi kwa Rivers, walipofika pale kweli akaona nimelala pale na damu zimeshachakaa nguo zangu zote na nini. Na baadaye yule mtu akawaambia, mimi nimewekwa hapa kumwangalia huyu, kuomba msaada watu wamsaidie kumchukua mpeleke kwenye huduma. Alafu wale makondakta, si unajua lugha za makondakta na mautimu, sasa mbona hujafanya vile? Akasema hawajapita watu hapa. Alipomaliza kujibu hivyo wakapaa. Na wakajikuta wamebaki na mimi. Basi yule aliyetoa ushuhuda hayupo tena, au aliyewasimamisha. Lakini yule kijana akasema, wapendwa, mtulie, huyu ni baba yangu namfahamu. Sijui alikuwa anatoka wapi, lakini naona kama alikuwa anatoka kwenye huduma. Si unaona na mavazi yake yako hapa na nini. Naomba mrudi kwenye gari tuone namna ya kumsaidia. Kwa hiyo nataka kusema Injili ya leo inatupa tutambua maisha yetu kwamba tunautafuta ufalme wa Mungu kwa bidii au tupo tu tunapapasa papasa. Tukikutana na male kina maruana na mashirikina hayo kama mimi niliyokutana nayo, yanakuchukua kweli na yanakuchakaza kweli, lakini tunahitaji kushinda kwa nguvu za kiimani, kuongezeka viwango katika imani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo Mungu anakusudia ni kutafuta haki yake kwa kuzitii amri na sheria zote za Mungu, ili mimi na wewe tutengwe na mambo ya dunia kwa kulinda zaidi Mungu anavyotutunza, au kwa kutii zaidi maagizo ya Mungu jinsi anavyotutunza kama baba mwema. Huyu mlevi alipoteza hiyo heshima ya kuwa baba mwema katika habari ya familia yake. Akaanza kujichanganya, akajichanganya, lakini matokeo Mungu aliposhuka, unajua akishuka anashuka kweli. Si mnakumbuka aliporudi akatubu mbele kwanza ya mke wake. Alafu anamuuliza, hivi hapa ni kwenu au ni kwangu? Na mama akamwambia tulia tu. Kwa hiyo tunahitaji kutambua kwamba je, tunazishika kweli sheria za Mungu? Tunatunza maagizo yake katika maisha haya, au tuna mangamanga tu kiasi kwamba yakipita hapa mapepo manyamkera, shetani na malaika zake, alafu unaanza kuhangaika. Mimi huwa nawashangaa Wakristo, unasikia Mkristo anakupigia simu, baba mchungaji, yani hapa nyumbani kama kuna pepo. Na mimi nakwambia si una nguvu ya kulishinda pepo. Piga ligaragaze huko tu. Anaanza kusema hivyo. Sasa ukianza kuweka sasa hiyo nafsi yako inaenda wapi? Tumia nguvu ambazo Mungu amekupa za kiimani. Kwa sababu kwani Yesu anasemaje? Wale walioenda kwenye ile ziara, wale wanafunzi 70 waliporudi, Yesu alipouliza walijibuje? Si mnakumbuka walivyowajibu? Anamweleza Yesu kwamba hata watu kule hata mapepo yanafanyaje? Yanawatii na kila kitu. Sasa wewe leo Mkristo wa tunajiita sijui Mkristo wa nini, wa teknolojia ya kisasa, kizazi kipya, si ndivyo tunavyosema? 5 generation na nini na nini. Leo ndio sisi tufike tuanze kupukutika kwenye imani. Mungu atakaporudi atatukuta wapi? Yesu akirudi mara ya pili atakukuta wapi? Atakukuta unafanya nini? Hivi ndivyo anavyotukumbusha, anatuambia tu tena kwa lugha nyepesi, maisha si zaidi ya chakula, je, mavazi si zaidi ya mwili na nini na hivi na hivi. Ni nani anayeweza kuwatumikia mabwana wawili? Ni lugha nyepesi tu ambayo kimsingi unaweza kuona kama labda ni ka story tu kupita haraka haraka, lakini kana maana kubwa katika maisha ya Wakristo. Na mimi napenda kuwakumbusha kuwa uchaguzi wako ni kumtumaini Bwana Mungu peke yake, wala sio kutumaini mali tulizo nazo au kuangalia vitu ambavyo Mungu ametupa kama mazingira yetu ya kwenda kwenye burudani na starehe. Hapana. Sisi tunapaswa kuyaweka mambo yote wazi. Mwandishi wa Kumbukumbu la Torati, nafikiri mstari wa 30, ukisoma mstari wa 30, mlango wa 30 mstari wa 19 anatukumbusha, anasema maneno haya: nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na nani? Na uzao wako. Kwa hiyo kuna kitu tunachokipoteza. Unajua Mungu akishasema amesema. Yaani maneno ya Mungu hayatakaa yabadilike.
Tukiona uzao wetu unahangaika, siku hizi mnatutunga na majina watoto wa siku hizi, wala na wewe sana, wewe hata ulikuwa wa siku hizi. Yaani kama ulizaliwa siku zile, mimi nazaliwa miaka 60 hiyo. Kwa hiyo kulikuwa siku hiyo miaka ya 60 na ilikuwa ni siku hizi, si ndio? Yaani kwa umri wangu na ilikuwa ni siku hizi. Tena wakati ule tunazaliwa ndio tunapata na uhuru, baadaye uhuru unakuwepo na watu wanaishi kwa amani na nini. Na sisi tulikuwa wa kizazi cha siku hizi wakati ule wa freedom. Sasa wewe uje useme leo kwa sababu si una miaka 50, 60, 80, useme watoto wa kizazi hiki, hapana. Wewe kumbuka tu ulipozaliwa kizazi nacho kilikuwepo cha siku hizo. Tunahitaji tu kwamba tuchague uzima ili tuwe hai, wewe na uzao wako. Kwa hiyo kizazi cha Mungu kiko pale pale tu. Ni sisi tu ambao tumepewa hicho, tunapungua viwango vya imani. Ndio maana tunatunga tunga hoja, tunafanya nini na nini. Hoja hazifai kitu, wapendwa. Katika uchaguzi wa mambo ya maisha yako, hebu tushike neno hili la baraka sasa na hata milele.